Hakuna mtu ambaye anadaiwa kodi, kila mtu amelipa kodi. Na kibaadhi ya watu wana mikopo, wamekopa kupitia hivi vibanda ndo kama dhamana yao ili wapate mikopo. Leo wanatuambia ndani ya siku 7 tuondoke. Wakati tuna mkataba wa kuisha mpaka 2025. Yaani mtu huyu analipa 50,000, huyu analipa 10,000, huyu analipa 5,000, hayo ndio maisha ya manispaa ya Morogoro. Wao waje watukamate, watufunge, na kisha tuondoke. Labda waje walipe mikopo ambayo tunadaiwa. Na tutafute sehemu rafiki. Hawezi kutupeleka kule nyuma.
Kama mnavyojua, sisi wanawake tunaongoza kwa kukopa. Hizi biashara tunazozifanya hizi mnavyoziona zote hizi, hatuna pesa yetu keshi, ni mkopo tumetumia. Sasa leo hii wanatupa notisi, mikopo ile tutarejesha na nini kama sio kufungwa?
Sisi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tunataka atusaidie kupitia hili, kwa sababu sisi vijana wake aishatupa mikopo na mikopo iko wazi na watu tuishakopa hela. Mtu asije akaona kama biashara yangu mimi ina shine biashara yangu kufuatana na viongozi wa kiserikali. Kama waziri mkuu mwenyewe anasisitiza vijana hauwezi kuendelea pasipo kukopa pesa. Umeona, kila siku anatoa matangazo, alitoa matangazo kama hauwezi kuendelea bila kufanyaje, kuchukua mkopo, na mikopo imetolewa na sisi tumechukua mikopo. Haya, je, mimi hapo umenivunjia mimi, umenitolea banda langu pale. Haya, mimi nadaiwa hela. Umeona, na nitalipaje hilo? Na unaponipeleka mimi shaendelea. Umeona, una chinga anaenda na kuwa. Haya, imekuwa unatakiwa kama mtu na kwenda kumjengea duka, umeona, kusudi uchukue kodi kubwa zaidi ya hapo.
Mimi niko na nyie pamoja, na kama mbunge wenu ni mshauri katika serikali, nitaishauri kuwa mnakolitaka kulifanya haliko sawa. Kwa hiyo kama hayo maamuzi mnataka kuyafanya kwa sasa hayafai, mpaka tuwe na mpango wa kuweza kuwajengea vizuri, ili nao waendelee kupata vibanda ambavyo vitaweza kuweza kuwafanya nao kuona maendeleo ya zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Lilian Henerico, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Nikizungumzia suala la baadhi ya wamachinga waliopo soko kuu la Chief Kingalu kupewa barua ambayo walipewa siku ya tarehe 5 ambayo inawataka kupisha katika vibanda vilivyoko mtaa wa Samia na Magufuli. Wamachinga wale kweli wamepewa barua ya kupisha eneo lile. Lengo la sisi kama halmashauri, lengo la kuwapa barua wapishe eneo lile, lengo letu sisi tunataka kuweka mifumo pale ya kielektroniki kwa ajili ya magari, wateja wanaofika kupata huduma katika soko lile kuweza kupata parking yenye usalama. Lakini pia tunazo benki ambazo ziko pale na taasisi nyingine za kifedha. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeweka